Na mtazamaji, habari za hivi punde zinazotufikia katika dawati letu la habari ni kuhusiana na kile ambacho Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kukizungumza. Pia habari hizi zimeweza kuchapishwa na kenyans.co.ke. Mtazamaji, mapema leo hii Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuzungumzia njia yake kutafuta nafasi ya kuongoza Jamhuri hii ya Kenya kama rais, ila Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kueleza huku akifunguka mazito. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kueleza kwamba ameweza kutafuta nafasi ya urais kwa Jamhuri hii ya Kenya kwa mara 5, ila aliweza kukubali kwamba mara ya kwanza ndipo aliweza kupoteza katika uchaguzi ulioweza kufanyika katika taifa hili la Kenya. Ila Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pia ameweza kuzungumzia kuhusiana na mara 4 ambayo ameweza kupigania kutafuta kiti cha urais. Ameweza kueleza na kuweka wazi kwamba aliweza kushinda ila aliweza kuibiwa. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Mtazamaji, kulingana na kauli hii nzito ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa mara ya kwanza ameweza kuizungumzia, idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kuungana katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii wakizungumzia kauli ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, hasa kuibiwa katika kura ambazo ameweza kueleza, kwani imeweza kubainika kwamba ameweza kuibiwa zaidi ya mara 4, jambo ambalo sio la kufurahisha kamwe. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na kauli hiyo ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambayo ameweza kuizungumzia siku ya leo? Je, ni kweli Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuibiwa kura zaidi ya mara 4, huku akikiri na kuweka wazi kwamba ameweza kupoteza mara moja kihalali, kinyume na jinsi ilivyokuwa imeweza kuratibiwa hapo mbeleni?